Alhamdulillah. Sasa mke wangu, muhogo huu hapa. Wewe anza kuumenya, mimi nitatafuta nazi sokoni. Uje uchuje, halafu nitoke tena nikatafute vidagaa. Hapo Ramadhani ya leo itakuwa ishapita inshallah.
Sasa anaambia muhogo huu hapa nianze kuumenya, uende tafuta vidaga. Ndio futari?
Aka, halo swali la kuuliza. Kwani wewe hujui kuwa muhogo mfutari?
Najua kuwa muhogo mfutari. Ela si muhogo pekee pekee. Mie njuavyo futari ni mkusanyiko wa vyakula tofauti tofauti. Pale pana maharagwe, pana njugu mawe, ukipeleka mkono hapa pana tambi, huku kuna kaimati, mara katikati pana chapati na rositi. Ela muhogo pekee pekee, muhogo au niletea vingine?
Aje ngine kwa kusema kweli leo sijakipata. Na maneno usemawe yeye mambo yalipita na wavyele zamani. Si maisha ya sasa tena. We huoni maisha yalivyo? Kila mtu alalamika kukicha. Maisha ya nkaba. Hii ndio riziki tuliojaliwa leo.
Si kweli. Na maisha ya leo. Saizi maisha ya leo kuna watu hawana hawanani, wakiulizwa hawaungami. Ela wampika futari kidogo 3, 4, 5. Hao ndo wanaojali Ramadhani, wanaojali majumba yao na wanaojali wake zao. Wajua zati kama ntunke kulisha futari muhogo mkumfanya asifunge kwa nafasi. Ka kumfanya nno na nno ya zuru nawe nashinda nguruwe vo huo.
Ni kweli usemao, lakini sasa watu wanaofanya hivyo ni watu wenye wasawa maalumu. Na riziki Mwenyezi Mungu hutoa kwa mafungu. Inawezekana kwamba leo kantujalia hiki, kesho na kesho kutwa na sisi tukapata hizo futari tano. Hebu upokee hii, alafu mambo mengine baadaye.
Sikiliza nikwambie. Tena unisikilize kwa makini na ikuingia akilini. Mie kwa muhogo ntupu si umenyi, sidasi. Huo labda uje umenye mwinyiwo, uupike mwinyiwo. Lakini kwa mie naomba kibendera, basi huo si upiki.
Ewe usijisahau we. Usijisahau. Kwanza usifanye hii familia ya Kambale kwamba mtoto awe na ndevu, mama awe na ndevu, baba awe na ndevu. Mie ndiye mwenye mamlaka. Nasema hivi, leo nilichokipata ni hichi hapa. Sasa we kama mwanamke kweli, usiupike muhogo, ndio utakapokuja iona June Julai leo.